Hamna haki ya kujua mikataba ya dhahabu. Dhahabu si ya kwenu. Sasa kwa nini mnakosa haki? Na ndio hii CCM anataka itoke. Nyie mnasema hiyo sio sauti. Hebu pigeni sasa na nijeramba. CCM anasema itoke. Nyie mnasema habari ndio hiyo. Wameelewa. Haya, ibara ya 11 ibara ndogo 2 na 3 inazungumzia utekelezaji wa malengo ya taifa. Utekelezaji wa malengo ya nini? Ni kwamba kama taifa tuwe na malengo ya muda mrefu ambayo mtu yeyote atakayekuja madarakani lazima atayatekeleza. Achana na hii leo ambayo Nyerere alianza ujamaa kujitegemea akatoka, Mwinyi akaibuka na ya kwake sijui nini Ruksa.
Ruksa.
Mwinyi akatoka akaja Mkapa sijui uwazi sijui nini nini ambayo pia haupo. Akaja Babarizi sasa, kasi zaidi, nguvu zaidi, hari zaidi ya kufanya maisha yawe magumu. Yeye naye anatoka akiingia Chenge, yule mwizi wa Bariadi, naye atakuja na ya kwake. Sasa ni hivi, tuelewane. Malengo ya taifa yakiwepo kwenye katiba inasaidia kunakuwa na kitu kinaitwa continuity, yani muendelezo. Serikali yoyote atakaye, mtu yoyote atakayeingia madarakani aibuki na vitu vyake, anakuja anafuata yale malengo ya taifa ya muda mrefu tuliojiwekea. Si ni sawa sawa? CCM hao wanataka itoke ili kila mtu anayekuja aingie na ya kwake ambayo inapeleka taifa kwenye maangamizi. Nyewe wananchi mnasemaje? Itoke iwepo? Haya, sura ya 3 ibara ya 13 mpaka 21 inaongelea maadili ya viongozi wa umma. Yaani ni kwamba ukiiba ufungwe, yani imekuwa strict. Yaani inataka kuweka nidhamu kwenye maadili ya viongozi wa umma. CCM wanasema itoke. Kwa sababu wanajua ikiwepo kama wale kama kina Basil Mramba, kesi ya kina Daniel Yona zile za EPA sijui nini. Tungekuwa na katiba kama hii ambayo kuna maadili ya viongozi wa umma kwenye katiba, wangeshakafungwa. Yaani hao wangepigwa risasi kama China. China mtu mwizi anapigwa risasi, haitwi fisadi kama huku kwenu. Yaani huku kwenu nyie mtu mwizi hauawi wala hafungwi, anaitwa tu fisadi. Kama kina Lowassa. Yaani ni mwizi, badala kufungwa anaitwa fisadi tu. Hapo yupo tu mtaani. Sasa ni hivi, sikilizeni. Maadili ya viongozi wa umma CCM wanataka itoke kwenye katiba ili wasije wakafungwa. Nyie mnasemaje? Itoke iwepo? Mwizi si ni mwizi? Hey, sasa hebu nyosheni mkono. Hii ngoma itoke au igote hapo? Itoke au ikae? Haya, wana CCM wenzangu mlioko hapa ambao ni wananchi wenzangu, nisaidieni. CCM wanataka hii kitu itoke. Maadili ya viongozi wa umma. Kwa nini? Haya, sura ya 4 ibara ya 22 mpaka 53 inazungumzia haki za binadamu, kwamba uwe uko, yani wewe mwananchi uwe na haki ya kupata elimu, haki ya kupata matibabu, haki ya kuishi, haki ya kutendewa haki, haki ya kupewa haki yako. CCM wanasema itoke, kwamba haki za binadamu zisikae kwenye katiba, itafanya wananchi watakuwa wajuaji. Kwa hiyo itengenezewe tu sheria nyingine huko pembeni. Maana yake ni kwamba wanataka ukienda polisi ubambikiziwe kesi, ukienda mahakama unyimwe haki yako, ukienda hospitali ukipata huduma duni ya afya usilalamike, kwa sababu sio haki yako kwenye katiba. Sasa Warioba ameiweka, sisi wanataka itoke. Nyie sasa mnasemaje? Haki za binadamu ikae au itoke? Wangapi wanasema ikae? Haki ya mama. CCM ni majanga, si majanga? Ama jamaa kwenda wazimu kweli kweli. Haya, sura ya 6 tunaelewana wananchi? Sura ya 6 ibara ya 57 mpaka 66 inaongelea serikali tatu. Serikali ngapi? Tatu. Ikumbukwe kwamba kabla ya tume ya Warioba kumewahi kuwepo tume ya Jaji Kisanga, tume ya Nyalali. Yote ilipita kuchukua maoni ya Watanzania, Watanzania wakahitaji serikali tatu. Sasa leo Warioba amekuja na serikali tatu. CCM anasema tunataka eti serikali mbili hii ambayo kila siku watu wanalalamikia kero za muungano iendelee. Na wana propaganda hii moja, wanasema eti serikali tatu ni gharama, eti itakuwa ni gharama kuendesha. Sasa naomba nitumie dakika 3 wa Tanzania kuwaeleza ni jinsi gani serikali mbili ya Kikwete leo Ina gharama kubwa kuliko hata serikali tatu zinazopendekezwa na Warioba. Unaanza kuwapa mchanganuo ya gharama, sawa? Ili wakija na fix ya gharama mkute yani ndio mko wajanja kishenzi, yani ili mnani wasepe, sawa? Haya, naanza. Sikilizeni kwa makini sasa. Nchi hii kuna viongozi sita wakuu kwa sasa leo, si ndio?
Mtoto wa mama ntilie
Yupo Kikwete. Naomba mwelewe kwa makini. Yupo Kikwete, yupo makamu wa rais anaitwa Bilale, ambaye kazi yake ni kufungua tu nani, kwenda kwenye mawarsha na kuzindua vitu, afanyi chochote. Huyo makamu wa rais. Mwingine anaitwa Pinda, waziri mkuu. Hao wamekuwa hawa. Zanzibar kuna rais anaitwa nani? Shein. Hao ni hawa. Kuna makamu wa rais wawili Zanzibar. Yupo mmoja anaitwa Balozi Seif, sijui nani, Seif Ali Iddi, na yule wa Kafa anaitwa nani? Sarif, si huyo.
Mandevu.
Haya, ukijumlisha hao wote wanakuwa ngapi? Sita. Viongozi wakuu wa nchi ngapi? Sita. Kwenye rasimu ya Warioba anapendekeza kuwepo na rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano, awepo makamu wa rais, awepo rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar. Wanakuwa hawa. Sasa ipi ina gharama ya sasa ya viongozi sita wakubwa au hii ya viongozi wanne? Sasa gharama iko wapi wanaosema CCM? Tukianzia hapo. Sasa ni hivi, sikiliza. Sisi Chadema tunapendekeza tuwe na Tanganyika na iwepo na Zanzibar, lakini Tanganyika isiongozwe na rais, awepo waziri mkuu. Alafu Zanzibar pia waziri mkuu, lakini wawe waziri wakuu wa kuchaguliwa na wananchi, sawa? Alafu rais awe huyu mmoja wa Jamhuri ya Muungano na makamu wa rais. Kwa hiyo anakuwa viongozi wanne tu ambao ni waziri wakuu wawili toka pande zote na rais mmoja na makamu wa rais. Hapo vipi? Hapo vipi? Hiyo ngoma imekaaje? Si fresh? Haya. Sasa tutaendelea. Katika gharama, sikiliza. Bado tunazungumzia gharama. CCM ana propaganda ya gharama. Bado tunazungumzia gharama, sawa? Leo Kikwete ana baraza la mawaziri 64. Yaani ukichukua mawaziri pamoja na manaibu waziri wako wangapi? 64, na kila mtu ana shangingi. Mnanielewa? Hapo bado haujagusa wale mawaziri wa Zanzibar, ile ya serikali ya mapinduzi kule. Ukiwajumlisha na hawa, ngoma inagota kwenye 90. Sasa Warioba, sikiliza.
Huyu ataanguka.
Warioba yeye anapendekeza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe na mawaziri wasiopungua 15 tu kwenye rasimu ya katiba.
Unapenda kusimama pembeni. Unasikia?
Hiyo si ni sawa?
Mje mtengeneze nani kidogo, ili hata mtu kiteleza usidondoke.
Sasa kama Warioba anapendekeza 15, wakati leo Tanganyika, Jamhuri ya Muungano peke yake ina mawaziri 64.
Utakuja kutuangusha viongozi.
Sasa ipi ina gharama?
Mzuka ukipanda unaanguka.
Hii 64 ya leo au 15 ya Warioba? Si 15 ya Warioba? Lakini sisi Chadema tunasema hata hii ya Warioba bado ni kubwa, kwa sababu masuala ya muungano yaliyowekwa kwenye rasimu ni mambo saba tu.
Mzuka ukipanda unadondoka.
Ni mambo mangapi? Saba tu ndio masuala ya muungano. Kwa hiyo tunasema kama masuala ya muungano ni mambo saba tu, basi baraza la mawaziri ya Jamhuri ya Muungano isizidi mawaziri 8, kwa sababu masuala ya muungano yamebaki 7.
Huyo sio wa mamake mdogo, anafanana na mama yake. Sasa
Kwa angalau tuone mawaziri wangapi? 8. Lakini hata Warioba pia amesema baraza la mawaziri isizidi 15. Lakini leo CCM ana mawaziri 64. Hapo anasema gharama. Sasa ipi ina gharama? Haya, kwenye bunge la leo la Tanzania lina mawabunge kama 300 320 na kitu, 346 nafikiri.
46, 46.
Ili bunge letu hili tuliopo Dodoma. Haya, Warioba yeye anapendekeza katika Jamhuri ya Muungano wawepo wabunge 75 tu. Na wanapatikana kwa staili hii. Sawa? Wale wabunge wa Jamhuri, kila mkoa itatoa wabunge hao. Sasa Tanzania bara ambao ni Tanganyika ina mikoa 25. Kwa kila mkoa itatoa mbunge wa kike na wa kiume. Kwa ukizidisha mara mbili wanakuwa ngapi? 50. Zanzibar kuna mikoa 10. Kila mkoa wa Zanzibar mbunge mmoja wa kike na wa kiume. Ukizidisha mara mbili wanakuwa 20. Jumlisha na 50 inakuwa 70. Alafu na wabunge wengine watano watakaoteuliwa na rais kutoka kwenye makundi ya watu wenye ulemavu. Ukijumlisha ngoma inakuwa 75. Leo Dodoma kuna wabunge 346. Warioba anapendekeza wabunge 75. Ipi ina gharama ya Warioba 75 au 346 kina Kikwete? Sasa nyie mnataka ipi, ya Warioba au ya Kikwete?
Au CCM anasema gharama, gharama iko wapi? Hao watu ni wenda wazimu. Haya, sikiliza sasa, sikiliza. Wakina Warioba wanapendekeza kwamba Tanganyika sasa tukipata nchi ya Tanganyika, si ndio? Wakina Warioba wanasema nchi hii itwe Tanzania bara. Sisi Chadema tunasema itwe Tanganyika, sio Tanzania bara, sawa? Kwa Tanganyika tukiwa nayo, wakina Warioba wanapendekeza kwamba bunge la Tanganyika kila wilaya itakuwa ni jimbo hili moja, na kila wilaya itatoa wabunge hawa wa kike na kiume. Tanzania ina wilaya kama 126. Ukizidisha mara mbili watakuwa kama 150. Yaani ukijumlisha na ile idadi ya, yaani hiyo ni bunge la Tanganyika. Kwa hiyo ukijumlisha na hii ya 75 bado sio kubwa hata kama hii iliyopo leo, au zitalingana. Sasa gharama ziko wapi hizo wanazosema sisi? Haya, kwa hiyo baada ya kuelewa huu utaratibu wa gharama kwamba ni feki, niambieni sasa Watanganyika, nyinyi si Watanganyika? Haya, niambieni Watanganyika, mnataka Tanganyika irudi au mnataka muendelee na kero za muungano? Mnataka Tanganyika irudi au mnataka kero za muungano? Tanganyika irudi na Zanzibar iwepo na tuwe na serikali ya shirikisho ya Jamhuri ya Muungano, si ndio? Alivyopendekeza Warioba, si ndio? Kwa wangapi wanakubaliana na sisi kwamba serikali tatu ndio njia? CCM wakome na propaganda za gharama. Gharama iko wapi? Wakati leo wana mawaziri 64 na kila waziri ana shangingi. Waziri wenyewe ni mapoyoyo, hawaelewi chochote. Kuna waziri mmoja wa CCM anaitwa Mulugo, naibu waziri wa elimu, ameenda Australia kupresent paper, haki ya mama bila aibu. Waziri wa elimu wa Tanzania anasema hichi Tanzania ni muungano wa nchi mbili, nchi ya Tanganyika na nchi ya Zimbabwe. Huyo ni waziri, haki ya mama, waziri wa elimu anaitwa Mulugo, naibu waziri wa elimu Mulugo. Yaani ajui. Ndio anasema Kikwete amejaza mazezeta kwenye baraza mawaziri, ndio maana nchi inapata shida. Yaani waziri wa elimu ameenda Australia. Hiyo kitu ilikuwa issue nchi hii aliporudi. Tukamwambia Kikwete fukuza. Yaani waziri wa elimu anasema kwamba hivi Tanzania ni muungano wa nchi mbili ambao ni Tanganyika na kisiwa cha Zimbabwe. Na akarudia mara mbili. Waziri Maembe sijawahi kuona. Haya, sikiliza. Ibara ya 96 ya rasimu ya Warioba inasema waziri asiwe mbunge tena, sawa? CCM wao wanataka waziri aendelee kuwa mbunge. Nyie mnasemaje wananchi? Waziri aendelee kuwa mbunge? Si waziri asiwe mbunge ili afanye kazi vizuri, si ndio? Sisi Warioba anasema ibara ya 96 ya rasimu yake, mbunge, waziri asiwe mbunge. CCM wao wanataka waziri aendelee kuwa mbunge. Nyie wananchi mnasemaje? Waziri awe mbunge au asiwe? Pigeni kelele CCM wasikie. Waziri awe asiwe? Habari ndio hiyo. Haya, ibara ya 117 ibara ndogo ya 2a inasema ukomo wa ubunge, yani mtu akichaguliwa kuwa mbunge awe na mihula hii mitatu, yani miaka 15 tu. Ni kwamba mnapiga kura kwa miaka 5, mkimpenda tena mnaweza mkamchagua, mkimpenda tena mnaweza mkamchagua, mkimpenda tena asifie kwenye ubunge. Mbasa usifie kwenye ubunge. Wapo watu wengine pia tutawaachia baada ya hiyo miaka, si ndio? Mimi Wenje baada ya miaka 15 ijayo ndio labda nitakuwa na miaka 44. Na mimi niko tayari baada ya huo mwaka niende Makoroboi nichome vitumbua. Sawa? Pale Mwanza tu unachoma vitumbua, ukipita pale tunagonga, unachukua na deni utalipa ukirudi. Sawa sawa? Haya. Sasa nyinyi mnasemaje? CCM wanasema ukomo wa ubunge utoke. Sisi tunasema ukomo wa ubunge uwepo. Je, wananchi unasemaje? Itoke iwepo? Habari ndio hiyo. Haya, mwisho, ibara ya 129 ibara ya kwanza inasema spika asiwe mbunge. CCM wao wanasema spika aendelee kuwa mbunge ili tuendelee kuwa na spika ambaye ni janga la taifa kama Makinda. Mnamuonaga Makinda? Hajui hata anachofanya. Yaani ukiongea tu jamani, jamani Mbasa, Mheshimiwa Mbasa, Tundu Lissu.
Tundu. Siku moja wametufukuza bungeni eti kwa sababu Tundu Lissu ameomba mwongozo. Sasa tukawauliza, mnamfukuza Tundu Lissu kwa sababu eti anaomba mwongozo? Sasa kama wabunge wa CCM wakina Lukuvi wamekaa kimya, tusiongee jamani? Eti tunyamaze kwa sababu wakina Lukuvi wamenyamaza? Tundu akaomba mwongozo, wakataka kumfukuza. Mimi na wakina Mbasa tukasema hii haiwezekani, hatukuleta humu kuuza nyanya. Yaani tukaondoka, tukaenda tukamzingira Tundu Lissu. Wameleta askari, wanataka kutoa hapa na sisi tumegangamara. Huku tuko hivi. Jamani, jamani nyie wabunge jamani, wakamwambia Mbowe, Mbowe, ongea na vijana wako Mbowe. Mbowe akacheka tu. Wamefanya nini? Msitafute maneno. Walipoona ngoma imedinda. Sasa sikilizeni niwaambie. Akama bungeni tunawala chenga. Tuko wachache lakini ngoma tunaenda square. Yaani ni hivi. John Mnyika akikamata boli akimpa Tundu Lissu, Mbasa, Wenje, Tundu Lissu, Zitto, goal. Hapo yani ni chenga tunatoka nayo goal to goal. Yaani hajaona chenga, hajaona wala nani hajaona, hawana macho.
Hasira.
Sasa kama leo tuko wachache tutafanya hivi. Hivi je, mkitupa wabunge kama 100, haki ya mama. Watama. Makinda atasusia bunge, jamaa basi endeleeni wenyewe, mimi nimechoka. Sasa leo usikilize. Hoja ya msingi ni hii. Hii ndio nataka muelewe na wana CCM walio hapa pia waelewe kwamba chama chao hakitendi haki. Yaani kwenye haya mapendekezo yao ni useless. Kwa sababu hivi, namba moja, spika anapokuwa mbunge, ndani ya bunge kuna vitu vinaitwa caucus ya vyama vya siasa. Sawa? Kwa spika anapokuwa mbunge ataingia kwenye caucus ya chama chake. Kwa msimamo wa wabunge wa chama chake itamfunga hata akirudi ndani ya bunge kwenye kile kiti. Na ndio maana Makinda ni janga la taifa, Makinda ni mweu, Makinda juu anachofanya kwa sababu anafungwa midomo, anafungwa mikono na maamuzi ya chama chake, kwa sababu yeye pia ni mbunge, anaingia kwenye vile vikao. Na ndio maana tunataka tuwe na spika kwenye mabunge yajayo ambaye ni neutral, ambaye sio mbunge, ili asiingie kwenye vile vikao vya vyama, ili akikaa kwenye kiti atende haki. Nyie Watanzania niambie, mnataka spika kama Makinda au tunataka spika ambaye ni neutral? Kwa hiyo niambieni, mnataka spika aendelee kuwa mbunge au mnataka spika siwe mbunge? CCM wao wanataka spika aendelee kuwa mbunge. Si ni majanga? Si ni majanga? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo kwenye rasimu ya katiba tumediscuss hayo, sawa sawa. Lakini mkae namalizia, nasema watu wa Kabindi, sisi Chadema tuko wachache, lakini hakuna kulala mpaka kieleweke. Ni hivi, wakilazimisha kupitisha hayo mambo yao ya kijanja janja ya giza, ngoma iishie hapa. Tukitoka kwenye mabaraza tunaenda kwenye bunge la katiba. Bunge la katiba watakuwa wengi, si ndio? Tukitoka kwenye bunge la katiba kuna kitu kinakuja kinaitwa referendum. Inaitwa nini? Ambao nyie wananchi mnaenda kupiga kura ya ndio au hapana. Kwa wakipitisha ujinga huu, Chadema tutakesha angani na mahelikopta. Yaani tutaleta jam angani. Yaani hakutakuwa na jam tena ya magari hapa chini. Yaani Wenje atakuwa na helikopta, Mbasa helikopta, Zitto helikopta, Mbowe helikopta. Tunapishana kufikishia Watanzania ujumbe ili wakatae hiyo rasimu ya kijinga, sawa? Kwa hiyo wakipitisha ujanja ujanja, ngoma inaenda kugota kwenye rasimu, tunaenda kupiga kura ya hapana, na tutazunguka na mahelikopta nchi nzima kuambia Watanzania wakatae. Sawa sawa? Haya, kunjeni ngumi mniage. Mbasa, hebu simama, simama, simama. Kunja ngumi, koroga, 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 koroga. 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 Kabindi